Uwekezaji ni moja ya njia kuu katika kukuza uchumi wa taifa lolote lile, ambapo Tanzania kupitia serikali ya awamu ya sita inapambana kuhakikisha inaongeza wawekezaji ili kuhakikisha uchumi wa taifa unakuwa. Katika kufanikisha hili, Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inapambana kupanua wigo wa biashara hapa nchini, ambapo wamekuwa wakiandaa mikutano kadha wa kadha inayowaweka wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi kwa pamoja. Jijini Dar es Salaam hii leo, kampuni 34 za biashara kutoka nchini Misri zinakutana, lengo ikiwa ni kutafuta fursa za biashara na uwekezaji. Mgeni rasmi katika mkutano huu B2B ni balozi wa Misri nchini Tanzania Mohammed Abulwafa, ambaye anataja nia za wafanyabiashara kutoka nchini mwake kuja Tanzania.
Later on, of course, most of these companies is targeting to have offices here in Tanzania.
Ni matumaini yetu kwamba Tanzania inanufaika sana kutokana na hizi bidhaa, na kama mpango wetu itaenda kama tulivyopanga awali, basi tutafunga ofisi nyingine hapa Tanzania na kuanza kuzalisha hizo bidhaa hapa na hapa.
Later on, as I mentioned, to start doing business, to make manufacturing process here in Tanzania. Thank you so much. From other countries are enthusiastic to come here to doing business in Tanzania, have their own investments.
Na tunaishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais Samia Hassan.
So I hope that after the
Msimamizi wa mkutano huu ni Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, ambapo mkurugenzi mkuu ni Latifa Khamis, ambaye anaeleza umuhimu wa wafanyabiashara wa Tanzania kufika kwenye mkutano huo.
Huu ni mkutano muhimu sana kwa Watanzania na upande wa wenzetu Egypt. Kwa nini tumeleta mkutano huu? Ni kwamba tunaangalia fursa na kitu gani tunahitaji. Mara nyingi tumekuwa tunaona kwamba sisi mara nyingi tunakwenda, lakini kipindi hiki mmeshuhudia kwamba kuna mikutano ya B2B kwa wingi, na ina lengo ya kuonyesha kwamba sisi Watanzania tunatakiwa hata wafanyabiashara wetu wajifunze kufanya interaction ya wadau mbalimbali na kuangalia fursa katika sekta mbalimbali na uthubutu wa kuingia kwenye biashara hizo. Kwa hiyo leo wapo hapa, na kwa nini sisi kama Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade tuko hapa? Sisi kama lilivyo jukumu letu ni kufacilitate, kuangalia na kuhakikisha makubaliano yanafanyika na wafanyabiashara wana uwezo wa kunegotiate katika hii mikutano ya B2B.
Sekta binafsi nazo zinawakilishwa na TPSF, Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania, ikiongozwa na mkurugenzi wa huduma za wanachama Zaki Mbena, ambaye anaeleza namna Misri wako mbele kiteknolojia.
TPSF imeshiriki katika mkutano wa kibiashara ambao umewapokea wageni kutoka nchi ya Misri. Tuna mikutano ya kibiashara ambapo wadau wa sekta binafsi kutoka Misri kwenye sekta ya madawa au chemicals, lakini pia kutoka sekta ya furniture na huduma nyingine zinazo bidhaa za mahoteli wamefika kutembelea Tanzania kwa ajili ya kukutana na wafanyabiashara wenzao ili kufanya majadiliano ya kibiashara, lakini vile vile kuona namna gani wanaweza wakafanya biashara kwa pamoja. Kwa hiyo hii kwa Kiingereza tunasema ni business mission, ni msafara wa kibiashara, na waliopo ndani ni makampuni yasiyopungua 34 kutoka Misri, na ni makampuni makubwa ambayo yanafanya biashara za kimataifa, lakini pia wana nia ya kutafuta wabia katika nchi yetu ambao sasa watatoka kutoka sekta binafsi ya Tanzania, lakini vile vile ni wawekezaji wanaotarajiwa kufanya kazi katika soko la Tanzania.
Misri inatajwa kuwa nchi ya 8 kufanya uwekezaji kwa kiwango kikubwa nchini Tanzania. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram kwa kupata habari motomoto. Mimi ni Lovin Kefa wa Daily News Digital.